Rick Ross. Huyu jamaa kile kijamaa kisu, jamaa amekuja Kenya, lakini ukiangalia Rick Ross, ule ni Marekani ule, na kule tamaduni zao, sheria zao, itikadi zao ni tofauti na zetu hapa.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hapo jana na juzi kumejitokeza wanawake wa kidini wakiwemo mawakili, wakiwemo wahubiri, wakasema kwamba Rick Ross is a bad example for a Kenyan young man, sababu kule Marekani ni kawaida kuvalia suruali hapa, wanasema kusag, eh? Zile boxer ama makalio yake yanaonekana kidogo, unatembea kitumbo kimeachiliwa, amejitilia nakshi kwa zile tatu kila mahali.
Mhm.
Labda wewe Rick Ross with the young Kenyan men, bad example, good example?
I don't No, good example of a successful young man. I don't think he's a bad example kwa sababu huyu mtu avai hivi kawaida, hii anavaa hivi for the media, let me say for the cameras, but I'm sure in real sense Rick Ross avai hivyo. So as they say, wanatuonyesha kenye tunataka kuona, not what they are, but what we want them to, they show us what we want to see. And I think Rick Ross anatuonyesha kuvaa hivyo kwa sababu hivyo ndo artist analipwa akivaa. So I think he's still a good example for me.
Phoebe.
I wouldn't judge him and say he's not a good example, but I think it's just someone's like decision to make on something he wants to pick from someone. So if you don't like the dressing of Rick Ross, then look for something else that you can pick from him.
Unajua ule ni msanii.
Naam.
Ule ni msanii na ako na dignity yake, ako na heshima yake ameweka juu. Anapokuja Kenya, pesa anafaa kulipwa ni nyingi sana, ambapo watu hawezi ingia pana shilingi 1,000 na anapewa milioni 200. Mavazi wake Wakenya nao wataiga. Wakenya si ni watu wa kuiga vitu.
Na hiyo tabia unaionaje kwa vijana? Sasa vijana tuanze kutembea makalio yetu yakionekana bana, tunavalia mishipi. Wewe unasema wewe unaweza fanya hivyo wewe?
Vijana tusifanye hivyo, manake unajua ule ni msanii. Kama ni msanii sawa, ufanye vile unafanya, lakini kama si msanii si poa.
Wewe ujio wake Rick Ross, unaizungumziaje ujio wake na mavazi yake na kuiga? Maanake vijana wataiga tu.
Unajua kama mzazi huwezi ukamfunza mtoto wako akiwa amefikisha umri wa juu. Labda tuseme for example amepita miaka 18, nataka kuanza kumfunza pale.
Ni kumwacha tu tabia zake,
Mtoto wako, mimi na marafiki ambao hawakuweza kwenda pale kwenye show ya Rick Ross kwa maana hawakuwa na hawapendelei anavyovaa, hawapendelei na mziki wake na nini na nini, but kama mzazi nafaa uanze kumfunza mtoto wako akiwa mdogo.
zile hela zilikuwa mingi ama zile miziki ama
Unajua ukimfunza kutoka akiwa mdogo, mfunze hii na hii ni mbaya, kwa maana watu hawajaanza kusag leo. Watu walianza kusag kitambo, siku za kina Isa, nakumbuka zile Ogopa DJs, watu walikuwa wanasag kule, lakini kuna wale watoto walikuwa wamefunzwa kwa njia nzuri, wanakuwa wakiwa wazuri, lakini huwezi mkamkataza mtoto wako saa hizi nataka kumwambia usivae kama Rick Ross na huku kumwambia akiwa mtoto mdogo.
Hapo kwa pesa hapo nao ndo ulikuwa na hitilafu, but wajua hata wewe lazima watabidi wata understand juu we are living in a modern world. Hizi vitu za kisasa. Najua hata pia wao siku zao kuna vile walikuwa wanavaa, wazazi wao wanasema hapana, mvai vizuri. Sasa hata pia wao itabidi watatu understand eh?
Unajua, kulingana na vile mzazi umezaa mtoto na umemuumba na wewe mwenyewe unavaa mavazi aina hiyo, na mama yako na bibi yako anavaa naye mavazi aina hiyo, mpaka mtoto achukue hiyo mtindo. Umeelewa sasa?
Kwa hivyo makosa ni sisi wazazi, si wanabiashara ambao wanaletwa kina Rick Ross.
Sisi wazazi wenyewe ndio tunalesha ile mmea vibaya, ama tunalesha ule mtoto wako vibaya, kwa sababu ukimulesha na nguo ndefu atavaa nguo ndefu, ni kweli? Lakini hizi ya kukata hii.